Kubali. Pia inasema wenye mamlaka. Tusikubali hata wenye mamlaka. Kama mtu ako na mamlaka gani asikuja akatubadilisha. Ati mtu juu ako na mamlaka, kwa mfano kwa kazi, anataka akutumie vibaya, na wewe unakubali. Oh, sasa tumeambiwa tuheshimu mabwana wetu. Wewe hata kama ni bwana wa aina gani kazini, hata kama anatumia mamlaka vibaya, usikubali ya kutenganisha na uokovu. Simamia imani yako, simamia vizuri. Inaendelea kusema wala yaliyopo, mambo ambayo yako, wala yatakayokuwepo. Kama uko na mambo unapitia pale na umeamini kwamba utashikilia imani hayakutenganishi na Mungu, jua kuna mengine yatakuja. Hata mtihani ukipita leo, lazima ugojee mwingine uende daraja hilo lingine. Ni hivyo. Kwa hivyo mambo yaliyopo, unaomba kwa sababu ya haya umeshinda, na unaambia Mungu hata yale yatakuja, nisaidie kushinda, yasije akanitenganisha na upendo wako. Ni mambo mengi. Inaendelea kusema pia wala wenye uwezo, hata wala wenye uwezo wasije wakatutenganisha na upendo wa Mungu. Tumeona wale wenye uwezo, wala yaliyo juu, mambo yaliyo juu. Tunajua kuna mambo yametupita umri, yasije yakatutenganisha na upendo wa Mungu. Wala yaliyo chini, kama yako juu angani, kama yako chini, chini aje sana, tusikubali haya mambo yatenganisha na upendo wa Mungu. Alafu inamalizia kusema pale 39, wala kiumbe kingine chochote. Sikia, wala kiumbe kingine chochote. Kwa hivyo kiumbe ni wanadamu, wanyama, vitu tunavyoona, hakitaweza kututenganisha na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Angalia hayo mambo yote, tujiangalie, tujue tu zaidi ya washindi, na mambo hata yakija mambo yepi, tusikubali kutenganishwa na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu anatupenda. Angalia huo upendo, mambo hayo yote tumeambiwa. Kwa hivyo kama wewe bado unapitia mambo, ni vizuri ujue kwamba tu zaidi ya washindi. Mkubali huyu Bwana Yesu, mkubali, utaitwa mmoja zaidi ya washindi.